Hello Tanzania. Karibu katika channel hii ambayo imelenga kukupatia maarifa ya kuwekeza kwenye masoko ya kidigitali, na masoko haya kwa Kiingereza ni maarufu kama financial market. Kwa hapa Tanzania wachache wana maarifa haya, wengi wana maarifa ya financial markets za forex, lakini channel hii tunaenda kujifunza financial markets ya binary option trading. Binary option trading ni moja ya investments ambazo mtu anaweza akazifanya na akatengeneza pesa nyingi. Unaweza ukafanya binary na ukatengeneza pesa nyingi. Kwa hiyo kupitia channel hii utaweza kujifunza hatua kwa hatua na utaweza kutengeneza pesa. Ombi langu kwako, hakikisha una nia ya kujifunza. Chukulia vitu positively. Inawezekana hichi ni kitu kigeni kwako, lakini ukifuatilia kwa makini tutaenda sambamba. Usiache kusubscribe channel hii, pia alika na wengine wengi nao wasubscribe ili waweze kujifunza na kunufaika na fursa hii. Tunapokuwa wengi inakuwa ni rahisi kuendesha hii account kwa sababu ya fursa ambazo pia wanatoa YouTube. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja anakuwa haingii gharama kubwa kwenye kusapoti uendeshaji huu. Sasa labda kwa kuanza tuelewe kwamba kuna njia nne za kutengeneza pesa. Hizi ni njia ambazo kama ni msomaji wa vitabu zimeainishwa na mwandishi mmoja nguli. Nasema nguli kwa sababu ameandika vitabu vingi ambavyo vimewasaidia watu wengi, na huyu si mwingine anafahamika kama Robert Kiyosaki. Moja ya kitabu ambacho aliandika na kimewafungua wengi waliokisoma ni kitabu cha Rich Dad Cash Flow Quadrant. Ameeleza makundi manne ya watu au njia nne ambazo watu hujiingizia kipato. Upande wa kushoto, kundi ambalo liko upande wa kushoto amewa identify kama kundi la watu maskini, na kundi la upande wa kulia wamekuwa identified kama ni kundi la watu matajiri. Kundi la kushoto wako wakina nani? Wako watu ambao wameajiriwa na wako watu ambao wamejiajiri. Hawa ukisoma hichi kitabu wamekuwa identified kama ni kundi la watu maskini kwa sababu mtu aliyeajiriwa, cha kwanza wanakatwa hela nyingi kwenye kodi, lakini cha pili akikosea kazini kwenda na masharti ambayo yapo kwenye mkataba wake, muda wote anaweza akafukuzwa kazi. Ziko sababu nyingi ambazo amezielezea. Tukiwa tunaendelea na somo letu la leo, kama hauja subscribe channel yetu, ingia YouTube, nenda sehemu ya kusearch, Tanzanian Trader, itatokea kwa juu kabisa chaneli yetu. Upande wa kulia utaona kuna button imeandikwa subscribe, bonyeza. Pembeni ya hiyo button utaona alama ya kengele, ibonyeze, kisha chagua ambapo pameandikwa all, na hapo utakuwa unapata taarifa za video pindi ambapo nitakuwa nimeupload. Lakini pia Tanzanian Trader inapatikana Facebook na Instagram kwa jina hilo hilo la Tanzanian Trader. Lakini kundi la pili ni kundi la mtu aliyejiajiri. Yeye ni bosi katika biashara yake au ofisi yake. Changamoto ya hawa watu waliojiajiri, wakiumwa kazi hazifanyiki. Imagine mtu amejiajiri anafanya vitafunwa, labda tuseme anapika chapati. Siku akiumwa, maana yake wateja kwanza wanakosa kitafunio, lakini na yeye pia inabidi atumie zile hela za chapati kwa ajili ya kujitibu. Kwa maana hiyo hela inakuwa haiingii. Na kundi la tatu na la nne ni la upande wa kulia. Hawa wanawakilishwa na wafanyabiashara wakubwa na wawekezaji. Wafanyabiashara wakubwa ni wale watu ambao wanatengeneza mfumo unajiendesha, yaani hata kama yeye hayupo, kampuni au biashara inaendelea kufanyika. Hawa ni wafanyabiashara wakubwa. Na wawekezaji, hili ni kundi la watu ambalo pesa zao ndo zinawaingizia kipato. Wanahitaji pesa ili ijizalishe. Sasa biashara hii ambayo naenda kukufundisha ni la kundi la wawekezaji. Ni biashara ambayo hata kwenye vitabu vya uchumi watu ambao wanafanya uwekezaji, hawa ndo watu matajiri. Yaani hawa ndo watu matajiri. Sasa naenda kukufundisha kuwa tajiri. Kwa maana hiyo, fuatana nami hatua kwa hatua ili tuweze kujifunza pamoja somo hili.